Watu waache kuleta maneno maneno jamani, to enjoy this life, to enjoy. Kila mtu aishi maisha yake, tuna enjoy, mashabiki wana enjoy na kila kitu, hakuna cha chuki, hakuna nini. Baba Levo ni mpambe wa Diamond, sawa. Sasa hiyo ina ubaya gani? Kuna ubaya gani kuwa mpambe wa Big Platinum? Niko pale mpambe sugu, chawa Pro Max. Call me Tom Paul. Yes man nigga. Kinywele nacho hichi kile kinywele kiwa kinawakaraisha jamani. Bali kiwe. Call me Tom Paul. Hivi nishakunywa bia. Mtanijua leo. Diamond Platnumz is the best. Sidanganyani ndugu yangu. Oh, Baba Levo. Afu Mwijaku anaongea, anaita waandishi wa habari, anaongea vitu eti oh, Baba Levo kajimaliza kwenda siku kwa Diamond Platnumz na kila kitu. Yeye ni competitor. Mimi ni competitor wa Diamond. Mimi ndo niwe competitor wa Diamond. Una akili kweli Mwijaku wewe? Diamond ni mlima. Mlima huwezi kupambana nao. Komesha mlima ni kuupanda. Kilimanjaro iko pale pale, unaupanda, unakaa pale juu na wewe unasalimia umma. Ukishamaliza unashuka, unaacha mlima uko pale pale. Umerogwa? Hem, Mwijaku acha kunishauri ndugu yangu bwana, mimi nina matatizo yangu. Sitoki kwa Diamond mpaka nifukuzwe. Umerogwa? Ututunywele Rayvanny kaja kusema wewe ni Sho Madjozi copyright. Sasa hiyo ina ubaya gani kufanana na Msauzi? Niko kopi na Msauzi, mtoto wa K-Town mpaka Sauzi, niko vizuri, nimpo. Kuna mwingine amesema eti Baba Levo ana bifu na Msechu. Msechu nampa show kila siku mpo. Nimemwajiri sasa hivi Msechu anaimba nyumbani kwangu kwenye birthday. Watoto wanasherehekea. Tumbo kubwa, ana perform. Kwa kweli watoto wangu wanaipenda sana performance ya Msechu.
Amen. Njoo.
So I'm happy. I'm happy for that. I'm a Tom Paul from K-Town. Tunachia video ya mamilioni ya hela jamani. Tutakuwa kwenye video yangu, inabidi kila muda mtu aweke pause. Tunahesabu dancers wamevaaje, kila dancers shingapi, nguo walizovaa. Tunaangalia bodi wako wangapi, kila bodi shingapi, nguo walizovaa. Tupige hesabu kwa pamoja, maana watu wanasema oh, Baba Levo ameongeza sifuri. Hamna sifuri itakayoongezeka kwenye video yangu. Ni dola 10,500, milioni 24. Ningezitoa wapi kama singekuwa karibu na Big Platinum? Merogwa. Niko pale kwa Diamond mpaka nifukuzwe. Nikifukuzwa nitatafuta chaka, nitafanya. Ushafukuzwa naye Baba Levo uende. That is. Mtu asiniambie kuhusu Shilole. Shilole ni she's my sister. Still tutasimama kama ndugu. Lakini mambo yale ya kutumwa kama nguruwe poli hapana kwa kweli. Sasa hivi ataenda mwenyewe. Baba Levo leta huku, leta viatu. Sasa hivi shishi inabidi ufanye mazoezi kidogo kwenye mambo ya kwenda kwenda kuchukua vitu. Maisha gani? Mwijaku, fanya kazi zako. Usinifuatefate mimi, niko kwa tajiri, wewe umekaa kwa kapuku huko, shida zinakupiga. Unataka kunitoa kwa tajiri, unanishauri mimi Mwijaku? Bwana Mwijaku, wewe unatokea Kazula Mimba, Kigoma Kazula Mimba, kijiji kinaitwa Kazula. Ni vijijini nawe. Mimi niko town.
Tashauriwa na mtu akazula mimba naye. Yeah. Naomba bia. Mwijaku bade. Kwa Diamond sitoki, labda nifukuzwe. Ukishafukuzwa Baba Levo inabidi uende nawe Baba Levo, bado umo. Sitoki. Sio la watu wajinga wajinga, watu hawanipendi. Mtu anakuja tena nishauri eti toka kwa Diamond, niende wapi? Wewe ungekuwa kwa Diamond ungetoka. Subiri nifukuzwe. Tanicheka wiki. Nifukuzwe mnicheke miezi 6. Kafukuzwa mbwa, alitamba sana. Kwa sasa hivi acha nitambe. Kuna katarabu kamoja kale, acha mimi nijitambe, nijitambe. We ujitambe, una nini Mwijaku? Watu wanajaza Sudani Kusini huko, sijui Sudani Kaskazini. Tukichambwa sehemu, grupu linaenda kupambana huko. Naenda kwenye mapambano. Hamna tajiri kuchambwa. Ni vita. Jaza jaza jaza. Utetezi na mimi mtu wa kunitetea kwenye vita huko. Nywele mbaya zina ubaya gani? Na Rayvanny huyu kaleta mambo ya show majozi. Haya bana Rayvanny. Maisha yanaendelea. Nilitoa ngoma yangu nikakaa kwenye trendi, ukatoa ngoma yako Woza, uje unitoe. Nashambuliwa sana na hawa vijana kutoka usafini. Cheers for my people. Anachaji nao jamani, watu mtu unaona yuko na live na watu eti ndio chaji inaisha. Hii simu nazo bana, ndio maana Diamond amenunua macho matatu ya milioni 3 sijui na 800,000. Hela ya bajaji unanunua simu, ni hatari nayo. Hapo ndo inaonekana ni chawa guarantee. Nisimshirikishe Diamond nikamshirikishe nani? Wa Nigeria wanatuma. Leo nimeangalia kwenye simu ya Diamond pale DM. Naomi Campbell. Naomi Campbell anatuma message Diamond afungui. Naomi Campbell. Achana hizi Naomi ziko hapa Tandale wapi, Masaki sio wapi. Campbell Marekani. Ame DM Diamond anaangalia tu inabakia nyeusi vile vile. Mimi ni nani nisiwe karibu na Biggie? I'm happy for that. Still I enjoy. Tompo. Eti huu ni msuko mbaya. Msuko una ubaya gani wewe? Una chuki tu. Hii ndo raha mtu ukishakuwa uko kwenye game. Ukienda live watu 700 buku hivi. So live mko 9 tu. Mnajadiliana nini watu 9 ndugu yangu? Ni kikao cha harusi. Tunaelekezana tu upande wa vita. Sasa hivi ni vita. Niko tayari kwa vita. Redio zingine hazipigi, shusha. Jamani, hata kama mna magomvi na Diamond, mimi ananihusu nini? Nyimbo ni yangu. Mimi ni ndugu yenu, tuko pamoja miaka yote. Pigeni ngoma. Nyimbo sio ya Diamond, ni yangu. Hampigi. Tumeshaanza kuchukiana. Sina kosa jamani. I'm gonna kill all people right now. Tunaachia video kubwa ambayo hakuna msanii yoyote ataweza. Diamond mwenyewe amekubali kwamba bwana muziki ni mkubwa huu. Cheers man nigga. Some people try to blame me. Kiingereza ni kingi nacho nimejaza na lugha nyingi nami. Mimi ni mtu wa lugha nyingi. Mwingereza.
Kuhusu Shilole, watu wanahisi kama Baba Levo ana chuki na Shilole. Sina chuki hata moja na Shishi Trump, Shishi Baby. Ni maisha tu yameamua kujibadilika. Maisha yakiamua kubadilika naye anakuwa na utata, hamuelewi. Happiness. Kuna mtu ameniambia mbona sunglass usiku? Hizo sunglass na mmepata mazoea mabaya. Hii inaitwa blind slate, blind set, blind slate. Unaijua hii? Hii inabadilika, ni kama makoti ya Rayvanny, kwenye jua yanatengeneza baridi, kwenye baridi yanatengeneza joto. Baba Levo unapua nisiwe nalo, we una mpu.